Fitness Showtime. Wushu, sanaa za mapigano ya Kichina kulaleki. Ukisikia Kung Fu, ukisikia Tai Chi Chuan, ukisikia Kunji style, hizi ni style zimebuniwa na Mchina ambaye ndio ana taasisi yake ya sanaa ya mapigano ambayo inaitwa Wushu. Umeelewa? Wanaocheza Kung Fu, Shaolin nini, wote wako kwenye Wushu. Kwa hiyo katika Wushu ya hapa Tanzania, ambaye ni katibu na ambaye ni master wa Wushu hapa Tanzania ni Ramadhani Mshana. Anatuletea vijana wakali sana wawili kulaleki. Vijana hawa wakiwakilisha Wushu watakuja kucheza kupitia mchezo wa kickboxing siku hiyo. Vijana hawa wawili kusema kweli ni wakali sana. Nilipata chance ya kuzungumza na Master Mshana mwenyewe, vile vile aliweza kuniambia, aliweza kuwapiga mkwala kambi ya upinzani na aliwapiga mkwala mzito. Je, mkwala huu utakuwa una ukweli ndani yake au itakuwa ni mieusho? Mbichi na mbivu tutazipata tarehe 31.
Ajipange yeye, sio mimi. Mimi nimejipanga vya kutosha. Alafu pia najiamini 100%. Namkalisha. Kwa ajili anaongea hivyo, yule si Nyamaume, mimi nitakuja kula mishikaki kwake. Baada ya Nyamaume nitamgeuza mishikaki. Najiamini 100%, nifanya mazoezi ya kutosha, nipo na ticha wangu Mshana Ramadhani, ana baya. Itafahamika kwenye ringi. Kwa jina nakwambia itafahamika kwenye ringi kwa sababu najiamini, nimefanya tizi ya kutosha na mwalimu wangu ananisimamia, amenipigisha matizi ya kutosha. Na ndio maana najiamini. Kwanza mimi ni mwanaume. Mwanaume kazi kazi, show show. Lazima nijikubali. So, yani lazima nijikubali kwa sababu mtoto wa kiume lazima nijikubali. Siwezi kuogopa binadamu mwenzangu, siwezi kuogopa mwanaume mpinzani wangu hata siku moja.
Haya maneno ni ya kweli kwa sababu Nyamaume sisi tunamjua vizuri. Nyamaume ameshawapiga piga wengine hawa ambao hawajui kickboxing. Nyamaume sio mchezaji wa kickboxing. Nyamaume yule ni mwigizaji wa filamu. Alafu asijue kama huko anakuja kuigiza filamu. Hakuna take 1 wala take 2 huku. Huku tunampiga vifuti vya maana, anarudi kwenda kucheza filamu zake ambazo hazina kichwa wala miguu. Yule bichwa tulimekuwa misifa ile mingi, lakini yule mtoto sasa tunampiga vizuri tu. Kwa sababu huyu sio mgeni kwetu. Alishatuotea kwenye mechi moja tena wakambeba akiwa dogo hana mazoezi. Kwa hiyo anamjua vizuri tu. Anamkimbia, amemkimbia sana kwa sababu alishafanya fiti na paka kumtoa kwenye mechi asicheze, kila tukimtafuta anakimbia. Sasa kaya kanyaga. Nyamaume tunampiga. Huyu Nyamaume anamkimbia huyu. Sasa Nyamaume kaya kanyaga. Nyamaume tunampiga nje ndani, nje ndani, yule atoboi, amalizi kwanza.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.